Ndoa za mitala ni nini? Ndoa za mitala ni ndoa ambazo zinakuwa na wake zaidi ya mmoja. Katika muktadha wetu mara nyingi na hata maandiko matakatifu yanazungumzia ndoa za mitala hasa kwa upande wa wanaume kuwa na wake zaidi ya mmoja, na wala si mwanamke kuwa na waume zaidi ya mmoja, ingawa hiyo pia inatokea. Lakini katika kanisa utamaduni wetu ambao umezoeleka ni kwamba ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, na pia inapaswa kufungwa au kuthibitishwa kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Katika Ukristo ndivyo tunavyoamini hivyo, na hata baadhi ya sheria za nchi zingine zinalazimisha wananchi kuwa na mke mmoja. Lakini katika muktadha wetu wa Kiafrika, swala la mtu kuwa na wake wengi si swala la mjadiliano, si swala ambalo linaweza likajadiliwa kwa kufikirika kwamba ni kwa vipi sasa mtu huyu anakuwa na wanawake wengi, kwa sababu tunazo mila na desturi zetu za tangu zamani ambapo kuwa na mke zaidi ya mmoja sio kwamba ni kosa katika muktadha wa Kiafrika. Lakini tunapaswa kujua, je, neno la Mungu linasema nini kuhusu ndoa za wake wengi, yani ndoa ya mitala. Sasa na katika muktadha wetu, kwa mfano kwa upande wa Wasukuma, ukikuta familia kubwa ambayo ina uwezo, kwa mfano wana mifugo, wana ng'ombe, ni jambo la kawaida kwa mwanaume kuwa na wake zaidi ya wawili watatu, na mambo yanaendelea hivyo. Na kwa sababu hiyo kuna hata makanisa ambayo yamekuwepo katika mikoa kama hii ya Mwanza, Shinyanga, kama vile kanisa la Last Church of God ambalo linaruhusu watu kuwa na wake wengi kwa kadri iwezekanavyo. Haya yote ni katika muktadha wa Kiafrika na namna ambavyo watu wanajaribu ku accommodate, yani kuchukua zile mila za Kiafrika na kuweza kuziingiza pia katika kanisa. Sasa tunapaswa kujua maneno ya Mungu yanasema nini juu ya ndoa ya wake wengi. Kweli kabisa, baada ya anguko, yes, baada ya anguko, Adamu na Hawa walikuwa wamepotoka kweli kweli, walikuwa wamepotoka kweli kweli. Na kwa sababu ya upotofu wao na kwa sababu ya uharibifu wa mioyo, mwanadamu aliona kwamba hawezi kuridhika na mke mmoja, na badala yake walianza kuwa na wake wengi. Ndoa ya kwanza ya kuwa na wake wengi ni ndoa ya Lameki. Ndoa ya Lameki katika Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22, tunamuona Lameki anajitwalia wake wawili, na baada ya hapo tunaona namna ambavyo wengine tena walifuatia. Kwa mfano, baada ya hapo tunamuona Ibrahimu, na baada ya Ibrahimu tunaona akina Yakobo. Imekuwa utamaduni katika kipindi kile, Esau pia, na baadaye tunaweza kuona mbele na mpaka kwa kina Daudi kule, watu ambao kwa kweli Mungu alikuwa anawapenda sana na ni wapendwa kabisa wa Mungu, kama akina Sulemani ambaye jina lake linamaanisha aliyependwa na Mungu, Yedidia. Walikuwa na wake wengi, na kwa kweli katika maandiko hayo yote Mungu hakulaumu kwa kuwa kwa nini wanawake wengi. Kwa sababu hiyo tunapaswa kujiuliza, Biblia inasema nini na kwa nini Mungu aliweza kuwaruhusu watu hawa kuwa na wake wengi, hata wale ambao Mungu alikuwa anawapenda na ambao walikuwa ni marafiki wa Mungu kama vile Ibrahimu, Daudi pamoja na Sulemani. Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu. Daudi ni mpendwa, mtu ambaye alikuwa moyo wake unamtafuta Mungu. Lakini Sulemani Yedidia ambaye alirithi kiti cha Daudi baba yake, bado hawa watu wakawa na wake wengi. Lakini pia watu mbalimbali walikuwa wanajichukulia wake wengi, wafalme pamoja na wengine, na hakuna ambapo Mungu aliwalaani au aliwalaumu kwa nini umechukua wake wengi. Na mahali pengine tunaweza kuona hata Mungu alimwambia hata Daudi kwamba kama alipozini na Bathsheba, ona kule mbele Mungu alimwambia kwamba nina uwezo wa kukupa wake wengi, lakini sitaki uibe mke wa mtu. Kwa hiyo mazingira haya yanatufanya tukubali kwamba kwa wakati ule Mungu aliwaruhusu katika Agano la Kale watu waweze kuwa na wake wengi. Sasa swali la msingi ni kwamba kwa nini Mungu aliruhusu? Kwa nini Mungu aliruhusu? Kwa nini Mungu aliruhusu? Kwa nini Mungu aliruhusu? Haya, kama Daudi angeonywa kwamba asitafute wake wawili au zaidi, asingeweza kufanya hivyo. Daudi alikuwa ni mtu ambaye moyo wake ulikuwa unamfuata Mungu. Lakini mahali hapa tunaona Mungu kwa kweli alikuwa amekwisha kuwaruhusu watu hawa kuwa na wake wengi. Sasa swali la msingi ni kwamba kwa nini Mungu aliruhusu watu hawa wawe na wake wengi? Kuna sababu nyingi, kuna sababu nyingi. Wengine wanasema kwamba kumekuwepo na wanawake wengi duniani kuliko wanaume. Kumekuwepo na wanawake wengi kuliko wanaume duniani. Na wengi wanasema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba takriban asilimia 50.5 ya idadi ya watu duniani ni wanawake na wanaume ni asilimia 49.5. Umeshaelewa hiyo. Na hivyo ukichukua asilimia hiyo katika nyakati za zamani na uongeze mara mamilioni ya watu wa sasa, kutakuwa na mamia ya maelfu zaidi ya wanawake kuliko wanaume. Na kwa sababu hiyo, kwa vyovyote vile mtu akioa mke mmoja basi ni wanawake wengi sana ambao watakosa wanaume au waume. Na kwa sababu hiyo wanasema kwamba Mungu aliweza kuruhusu watu hawa waweze kujichukulia wake zaidi ya mmoja. Na kwa kweli katika hoja hii kuna namna ambavyo tunaweza kuielewa, lakini inashindwa kutushawishi kwa sababu agizo la Mungu la kuzaa na kuongezeka halikuwa linashughulikia upande mmoja tu. Maana yake Mungu alikuwa anaangalia sio kwamba wanazaliwa wanawake tu, wanaume tu. Kwa hiyo hatujui kwamba ilikuwaje kuwaje hapo katikati. Lakini wengine wanatoa sababu, wanasema kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na vita vingi ambavyo kwa kweli viliteketeza wanaume wengi. Unajua wanaume ndio ambao huenda kwenye vita. Na kwa sababu hiyo, ili kutatua tatizo hili, Mungu aliwaruhusu wanaume waweze kuchukua wanawake wengi kwa ajili ya kuwasaidia. Na kwa kweli hoja hii inaweza ikawa na mashiko, kwa sababu kuna sehemu zingine ambako watu walikuwa wanakatwa mapanga, wanauawa kijiji kizima, na wakati huo Mungu aliwaruhusu wajichagulie mabikira. Wale wanaume wachague mabikira ambao watakuwa na wako safi, hawajaguswa na wanaume, wajichukulie watu wale wake zao. Kwa hiyo wengine alichukua mmoja, wengine alichukua wawili, na Mungu hakuweza kuwalaumu. Labda pengine inaweza ikawa kwamba Mungu pengine alitaka kutatua tatizo hilo kwa njia hiyo, lakini kwa kweli pale ambapo tunashindwa kuelewa vizuri, tunapaswa tu tuendelee kutokuelewa hivyo hivyo. Lakini hoja hii nayo Ndiyo ambayo nimesema kwamba angalau inaleta mashiko kidogo, kuna mashiko kidogo. Wengine wanasema kwamba tangu zamani za asili utawala wa wanadamu umekuwa ni mfumo dume, na kwa sababu ya mfumo dume wanawake mara nyingi hawakuwa wanasomeshwa wala kufundishwa kazi mbalimbali katika jamii, na hivyo waliwategemea baba zao. Yule ambaye hakumtegemea baba yake, basi kazi ambayo angeweza kuifanya ni kazi ya ukahaba, na badala ya kufanya kazi ya ukahaba ilikuwa ni vyema kuolewa na mwanamume mwingine na akaingie katika ndoa za mitala. Na kwa hakika sababu ambazo tumezijadili hapa zina mashiko, na pengine ndio sababu za ujumla ambazo zinasababisha watu waweze kuoa wake wengi. Lakini kwa kweli ni vizuri kukiri kwamba sababu hizo ni za kibinadamu sana, na pia tukubali kwamba hatujui sababu hasa ni kwa nini Mungu aliwaacha waweze kuchukua wanawake wengi kwa njia ya haki, kwa sababu hata katika mitala, unachukua kwa haki, sio kwamba unabeba beba tu, hapana, unafuata misingi ile ile ya kuoa mke wa kwanza. Kwa hiyo hatujui kwa nini haswa Mungu aliwaruhusu watu hawa ambao ni watu muhimu sana kwake na wakaendelea kuwa na wake wengi. Lakini mambo haya tunaanza kuyaona sasa. Je, kama kuna watu ambao walikuwa na wake wengi katika Agano la Kale na Mungu hakusema chochote, je, tunaweza kuchukua mwendelezo huu katika Agano Jipya? Hili ni swali letu la msingi tunavyoendelea kusoma au kujifunza habari ya ndoa ya mitala. Ukichunguza kwa umakini kabisa utagundua kwamba Mungu alikuwa kimya katika Agano la Kale katika maeneo mengine. Na ndiyo maana mwandishi wa Matendo ya Mitume Daktari Luka alisema zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kana kwamba hazioni, lakini zama hizi sasa anawaagiza watu wa kila taifa watubu, watubu dhambi zao. Sasa tunaweza kufikiri kwamba wakati ule Mungu alipokuwa amenyamaza, sio kwamba alikuwa amethibitisha. Wanadamu wamekuwa wakigundua mambo mengi, na wakati Mungu akiwa amenyamaza haimaanishi ya kwamba amethibitisha au kwamba amekubali. Lakini pia ukimya huo tunaweza kuona kwa namna fulani pia kwamba Mungu aliwaruhusu watu hawa kuendelea kama ambavyo walitaka. Kwa mfano, kama ambavyo nimekupa ule mfano wa Daudi, Mungu alimwambia kwamba mimi naweza kukuongezea masuria. Sasa mambo kama haya au mazingira kama haya yanaonyesha wazi kwamba Mungu inawezekana kuna ruksa ambayo ni kwa muda maalum ilikuwepo. Lakini pamoja na kuona fununu za ruksa hizo, Biblia inaonyesha kwamba ndoa ya mke mmoja ndiyo ndoa ambayo ni ya mpango wa Mungu kabisa. Biblia inasema kwamba katika Mwanzo 2:24 nitasoma: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Sasa hapa hajasema kwamba nao kwamba nao watakuwa, yani hapa anasema anazungumzia watu wawili, sio kwamba ni sio wanaume, anaongelea mke mmoja, mwili mmoja. Kwa hiyo mahesabu ya hapa ni moja kujumulisha moja ni sawasawa na moja, sio moja kujumulisha mbili, kwa sababu hapa ni mume mmoja, mume mke, sa mke, alafu mume, mke, mme. Sasa okay. Sasa katika hesabu hii ya Mungu, ngoja nifute hapa, naona inasumbua. Okay. Hesabu ya Mungu kama ni mume alafu mke ni sawasawa na moja. Kwa hiyo maana yake mke mume mmoja kujumulisha mme mmoja sawasawa na moja, nao watakuwa mwili mmoja, sio miili miwili. Sasa sio kwamba moja kujumulisha mbili, Itakuwa sasa hapa maana yake tatu, haitakuwa moja tena. Hata kama tukisema mbili kujumulisha moja itakuwa tatu au zaidi au zaidi. Sasa hizi ndizo ambazo Mungu alikuwa hataki kabisa, hataki kabisa. Anataka moja kujumulisha moja, unapata jibu moja. Hiyo tunaita ni mystery. Hiyo ni siri kubwa katika ndoa ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alieleza katika kitabu cha Wakorintho. Sasa basi tunapaswa kujua ya kwamba mpango wa Mungu ni kwamba ndoa iwe ya mke mmoja. Sasa baadaye sasa Mungu alipoona wanadamu wameanza kukengeuka akawaacha, na ndiyo maana katika Torati tunaona kwamba walikuwa hata wafalme wanaambiwa wasijiongezee wake wengi ili wasije wakakengeuka, ili wasije wakafanya nini? Wakakengeuka. Tuangalie sasa fundisho kwa ufupi tu, Yesu na ndoa za mitala. Yesu aliona ndoa za mitala ni nini? Bwana Yesu alifundishaje kuhusu ndoa za mitala? Yesu na mitala. Naweza kuandika Yesu na mitala. Yesu na mitala. Yesu Kristo katika mafundisho yake hakuwahi kuruhusu ndoa za mitala. Yesu katika Agano Jipya alieleza umuhimu wa ndoa ya mke mmoja pale alipoeleza katika ile Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 8, alipoelezea mwanzo ile sura ya kwanza, sura ya kwanza 28 29, alipozungumzia kwa habari ya nini? Kwa habari ya mwili mmoja, kwamba hawa nao sio wawili na hawa ni mwili mmoja. Kwa sababu hiyo tunaweza kusema kwamba Yesu Kristo alipingana kabisa na nini? Alipingana na ndoa za wake wengi. Yesu Kristo alifundisha zaidi habari ya ufalme wa Mungu, na hivyo hakutaka kujiingiza pia katika mabishano ya ndoa. Masadukayo siku moja walimuuliza kuhusu mwanamke aliyeolewa na wanawake 7, lakini Yesu Kristo hakutaka kueleza kwa undani zaidi. Kwa hiyo Yesu alikaa mbali na mabishano ya ndoa, lakini fundisho lake katika Marko sura ile ya 10 mstari wa 7 hadi wa 8 inatuambia kwamba ni wazi kwamba Yesu Kristo hakutaka ndoa ya wake wengi. Katika hiyo inasema, nitakusomea kwa sababu inasema hivi: kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Yesu anakaza mwili mmoja. Mtume Paulo na mitala. Okay? Mtume Paulo na mitala, kwa sababu hao ndo Paulo na mitala ni muhimu sana. Paulo na mitala. Mtume Paulo, tukiangalia katika Agano Jipya hatuoni taarifa za moja kwa moja ambazo zinazungumza kuhusu mitala, lakini tunaweza kuona tukisoma maandiko ya kwamba kuna watu ndani ya kanisa ambao walikuwa na mitala, na Mtume Paulo hakuweza kuwaondoa ndani ya kanisa watu hawa, lakini hakupendekeza kwamba watu hawa waendelee kukaa katika pengine katika wajibu katika kanisa. Kwa mfano katika Wakorintho ya kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9 tunapata taarifa ya muumini mmoja ambaye alikuwa anatembea na mke wa babaye. Manake mke wa babaye, manake inawezekana wazi kwamba mwanamke huyu baba huyu alikuwa na wake wawili, na kwa sababu hiyo mojawapo ya mtoto wake akawa anatembea na mke na mama yake mdogo. Sasa hayo ndiyo mazingira ambayo yanatuambia kwamba inawezekana kabisa katika kanisa la kwanza kulikuwa na watu ambao walikuwa na wake wengi, lakini Mtume Paulo hakutaka kuwaondoa wala kuwatenga kwamba waachwe, lakini kitu ambacho Paulo alikisisitiza ni kwamba mtu ambaye anapaswa awe kiongozi ni yule ambaye ana mke mmoja au ana mke mmoja na mume mmoja. Tunaweza kusema hivyo, mke mmoja, mume mmoja. Kwa sababu hiyo tukisoma katika Timotheo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza tunaona sifa ya askofu au shemasi. Hapo tunapata neno kwamba anapaswa awe mume wa mke mmoja. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ile neno Tu kwamba mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, ni dhahiri kwamba inaonyesha kwamba kulikuwa na watu ambao tayari wana wanawake wengi, wana wanawake wengi, na kwa sababu hiyo Paulo akasema no, hawa watu ambao tayari wanawake wengi hawaruhusiwi kushiriki meza ya Bwana, no, hawaruhusiwi kushiriki kwenye uongozi wa kanisa. Sasa haya yanatuonyesha kwamba okay, Paulo alipata ugumu kuwaruhusu hawa watu kuendelea kushika nyadhifa mbalimbali ili kutokuwashawishi wengine pia kuingia katika mazingira ya namna ile. Labda swali la msingi ni kwamba kwa nini Mtume Paulo aliruhusu washirika hao kuoa wake wengi? Ni dhahiri pia kwamba Paulo hakuweza kuwaruhusu. Kwa kweli tunaweza kusema kwamba mtume kabisa kabisa hakuruhusu watu hawa wawe na wake wengi, kwani ni wazi kwamba watu hawa tayari walikuwa na wanawake, hawa walikuwa tayari wanao wanawake wakati wanaingia kwenye wokovu. Sasa Mtume Paulo hakutaka kuweka mzigo mwingine juu ya watu hawa kwamba waache wake zao. Hakuweza kufanya hivyo. Na kuna maeneo mbalimbali mafundisho ya Mtume Paulo juu ya ndoa hayapendekezi kabisa kwamba mtu anaweza akawa na wake wengi. Lakini Mtume Paulo kwa nini hakuweza kuwaondoa au kuwaambia kwamba wawaache wake zao wengine? Hakuweza kufanya hivyo kwa sababu ya wakati ule alipokuwa akifundisha. Kama ambavyo hapo nyuma tu nimesema kidogo kwamba hakutaka kuweka mzigo mwingine juu yao. Na hata maeneo mengine, kwa mfano, Paulo alipokuwa anazungumza juu ya watumwa, aliweza kutoa maelekezo namna ambavyo watumwa wanapaswa waishi na bwana zao. Kwa hiyo wale watumwa hakuweza kuwaambia kwamba waondoke kwa bwana zao, kwa sababu biashara ya utumwa ni dhambi. Huwezi kumuuza mtu, huwezi kumtumikisha mtu. Lakini wakati ule wa Paulo hilo jambo lilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo Paulo hakutaka kuwaambia watumwa waachane na bwana zao. Akatoa utaratibu wa kwamba mtu anapokuwa anafanya kazi ndani yako aheshimiwe kama mwanadamu, aheshimiwe kama ndugu, awe kama sehemu ya familia, ni mpendwa katika Bwana. Na ndiyo maana alipokuwa anatoa pendekezo kwa ajili ya Onesimo, yule ambaye alikuwa ni mtumwa wa Filemon, alimwambia Filemon ya kwamba mwangalie huyu kijana kama mtoto katika Bwana, kama ndugu katika Bwana, na wala sio mtumwa tena. Sasa katika mazingira yale hatuwezi kusema kwamba Paulo alisapoti utumwa, bali alitoa maelekezo namna hawa watu wanaweza kuishi katika uhusiano mzuri. Lakini kwa kweli katika swala la ndoa, Mtume Paulo hakutaka kuongeza mzigo mwingine. Ina maana kwamba wale watu ambao tayari walikuwa wanakuja kwenye wokovu baada ya kukutwa hawana wake wawili, maana yake hawakuruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja. Huo ndio ulikuwa ni utaratibu katika Agano la Kale, katika Agano Jipya tunazungumzia hasa katika kanisa. Na wakati mwingine tumekuwa tukijiuliza mambo mbalimbali. Kwa nini katika kipindi hiki watu wengi walikuwa wanapenda kuoa wake wengi? Kama taarifa za Agano la Kale ambazo tumezizungumzia zinaweza zikawa na sababu pia hata katika Agano Jipya, kwa sababu kanisa la Agano Jipya, yani kanisa lile la kwanza, lilikuwa bado na influence ya Agano la Kale, ushawishi wa Agano la Kale. Sasa wanaingia katika Agano Jipya, sasa walitakiwa kuishi katika nyakati mpya, kama ambavyo Mtume Paulo alisema katika Wakorintho ya pili sura 7 mstari 14 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa 5:14, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Watu walikuwa bado wanaendelea sasa kubadilishwa, ile utakaso ulikuwa unaendelea katika maisha yao. Kwa hiyo msimamo wa kanisa kama kanisa ni kwamba ndoa ya mitala inaenda kinyume na mpango wa Mungu. Kwa sababu hiyo watu hawapaswi kuoa wake wawili. Mke anayetakiwa kuwa ni mke mmoja kibiblia na mume mmoja na sio wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa ya wake wawili au zaidi inavuruga utaratibu wa mwili mmoja, inavunja utaratibu wa mwili mmoja, na kwa sababu hiyo inamfanya mmoja kuwa mzinzi.
Lakini hata hivyo kuna changamoto mbalimbali. Je, kanisa siku ya leo tutafanyaje sasa pale ambapo tunakuta watu wanakuja katika Kristo alafu akiwa na wake wengi? Kwa mfano muumini anakuja kuokoka huku akiwa na wake wanne. Je, awaache wale wanawake au afanyaje? Tutamfundishaje? Mimi binafsi kwa mujibu wa maandiko pengine, lakini niseme mimi kama mimi, huenda labda inaweza kutumika hekima kwamba watu hawa wanapaswa kuachwa kuendelea na wake zao na amani ya Kristo itaamua ndani ya mioyo yao. Lakini kwa kweli kanisa kama kanisa si vyema kupendekeza kwamba umwambie amwache mwanamke huyu alafu amchukue mwanamke mmoja wa kwanza. Hili jambo limetokea na limeweza kuleta vurugu sana katika jamii. Kwa mfano, unakuta mtu mmoja anapookoka alikuwa na wake labda wanne, halafu mwisho anakuja anasema kwamba amefunuliwa na Bwana kwamba katika hao wanawake wote ambao amewaoa anachagua mmoja. Sasa mimi namchagua huyu, wengine nawaacha. Hata kama akiwa na watoto anawaacha. Sasa huyu mtu sasa anaenda kinyume na mafundisho ya Injili ambayo yanasema habari ya upendo, ambayo anasema namna ambavyo tunapaswa kuwatendea watu wengine. Na kwa sababu hiyo, ingawa unaweza ukasema kwamba hakuna andiko la moja kwa moja linalosema hivyo, lakini kiukweli ni kwamba ndoa ya mke mmoja na mme mmoja ndiyo ndoa ya kibiblia na si vinginevyo, na si vinginevyo. Niliweza wakati wa huduma ni katika mazingira magumu, wakati mwingine nilipata watu ambao wana wake wengi. Haswa wanawake huwa ni watu ambao unawahurumia sana. Wakati mwingine kanisa la zamani ambalo mimi nilikuwemo walikuwa wanakataa kabisa kwamba hawa wanawake hawaruhusiwi kushiriki meza ya Bwana, hawaruhusiwi kubatizwa. Kwa hiyo sakramenti zozote zile walikuwa hawaruhusiwi. Sasa unajikuta mwanamke anakuwa na huzuni sana, wale wengine walikuwa wanaacha kanisa. Sasa siku moja mama mmoja akaniambia, kwani mchungaji, mimi nimeolewa na wanaume wangapi? Nimeolewa na wanaume wangapi? Niuliza. Ilinipa wakati mgumu sana. Niliulizwa swali hilo kwamba mchungaji, mimi mme wangu ni mmoja, muulizeni mme wetu, mimi mme wangu ni mmoja. Lakini nikamwambia kwamba mama, ni sawa kama uliingia kwenye ndoa hii katika mazingira haya bila kujua, lakini ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja na mme mmoja. Labda swali kwa kanisa na kwa watu wengine wadau wa Injili, je, wanawake hawa au wanaume hawa, je, wabatizwe au wasibatizwe? Wapewe sakramenti au wasipewe sakramenti? Sakramenti ya meza ya Bwana na ubatizo, wapewe au wasipewe? Nataka kujua kutoka kwenu. Nataka mjadala huu uwe mjadala wa afya kwa ajili ya kuliponya kanisa. Mjadala uwe ni mjadala wa afya kwa ajili ya kuliponya kanisa. Kuna mawazo mengine mengi. Wengine wanakubali kwamba hawa watu wapewe sakramenti kwa sababu sakramenti sio kwamba tunawauzia, hapana, ni haki yao kupata sakramenti. Na kanisa haliwezi kujua. Kuna watu ambao wengine wanafanya dhambi kwa siri na hawasemi, lakini hawa kwa sababu mtu ameoa wanawake labda wawili legally, yani kisheria, na hatendi dhambi, wanasema hivyo. Kwa kweli tunatakiwa tutafute hekima katika maisha yetu ya kila siku. Sheria za nchi ya Tanzania huwa zinatusaidia kwa sababu katika ile cheti cha ndoa kimeandikwa hivi: kwa kawaida ndoa za Kikristo sio za wake wengi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna sehemu ya kusaini mnapoenda kufunga ndoa kwamba ndoa hii ni ya mke mmoja. Alafu sehemu ya pili nafikiri inasema huenda ikawa ya wake wengi. Alafu mwisho wakatoa maelezo kwamba ndoa za Kikristo ni za mke mmoja. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ni ya mke mmoja, hata sheria imetusaidia kufafanua. Ila kama mtu ana wake wawili na anataka kuokoka, aokoke na kanisa limpokee na limuone kama Mkristo ambaye amekamilika. Isipokuwa sasa aendelee kufundishwa, sio kwamba waache wanawake wengine katika maadili ya Kikristo, aachwe aendelee nao hawa. Amani itakapoamua mioyoni mwake itakuwa sawa. Kwa mfano, nilisikia siku moja hivi mtumishi mmoja Alikuwa na wake wengi, alikuwa tajiri, alikuwa na wake wengi. Baadaye alipokuwa ameokoka akawaita wake zake, akawaambia, nimesoma neno la Mungu na nimejiridhisha kwamba kweli kuwa na wake wengi ni kosa, ni dhambi mbele za Bwana. Tunafanyaje wake zangu? Wengi wakajitolea, mwingine akasema mimi nakuacha, mimi naomba tu nipe langu, mimi nikaendelee na maisha yangu. Wote akabaki mmoja, akabaki mmoja ndio akaishi naye yule, akaenda kufunga ndoa, kulithibitisha agano kama kipindi kilichopita tulipozungumza, akaenda kuthibitisha agano la ndoa kwa amani kabisa. Wale wanawake wote wakaondoka, lakini akawapa haki yao, akawapa haki yao waliokuwa na watoto, akawapa kwa sababu alikuwa na mali za kutosha, akawapa, hakuna aliyevuruga. Inatokea hiyo neema, but hatuna maadili ya Kikristo hayatuambii kumfukuza mtu ambaye ana wake wengi alafu mseme kwamba huyu hapana. Na mimi pengine nikiwaambia kama kanisa, wakati mwingine hawa watu kuwanyima sakramenti pengine ni kuwaonea, lakini kanisa litumie hekima ambayo Roho Mtakatifu anatawala kanisa, awasaidie kuweza kung'amua vizuri mambo haya. Lakini kwa kweli kuna watu wengi ambao wanaingia kwenye mitala bila kujua. Hawa watu wengine wameingia kwenye mitala bila kujua. Kwa mfano, kama tamaduni za Kiafrika ni jambo la kawaida kuingia kwenye mitala. Kwa mfano, wengi anapokuwa labda, sababu kubwa ni kwamba katika Afrika wengi tu ni kwamba ni utajiri, ni kuonyesha kwamba ni utajiri, lakini pia ni mojawapo ya kutaka familia kubwa. Ili familia iwe kubwa na lazima awe na wake wengi. Lakini pia wakati mwingine unakuta mke wa kwanza labda hana mtoto, anataka apate mtoto, mtu anatafuta mke mwingine wa pili na maisha yaendelee. Lakini pia tunayo influence ya dini zingine kama vile dini ya Uislamu na dini za kipagani zingine za Kiafrika, ambapo sasa kuoa wake wengi ni jambo la kawaida. Lakini kwa kweli tutamke bila kumung'unya maneno kwamba ndoa za wake wengi sio za kibiblia, na ili mtu aendane sawa sawa na Biblia ni lazima aweze kuoa mke mmoja. Na ukichepuka sasa a moment niseme kidogo, watu ambao wana mitala, akiwa na wake wengi hatumuiti huyu mtu ni mzinzi. Let me clarify it. Hatumuiti mtu huyu ni mzinzi. Unajua, ninajua Wakristo wengi watasema huyu mchungaji, but I'm telling the truth. Ninakueleza tu ufafanuzi. Huyu mtu hatumuiti mzinzi kwa sababu moja, ndoa yake imekuwa imethibitishwa kwa kuzingatiwa sheria za nchi. Lakini sasa kwa kuwa amejiunga na kanisa, anaonekana kanisa ndio linampa sifa za ndoa inayotakiwa. Na kwa kuwa kanisa ndilo linalotakiwa kumpa mtu sifa ya ndoa inayotakiwa, linatakiwa limfundishe, sio kumuita mzinzi. Sio kumuita mzinzi. Sio kumuita mzinzi. Hata Mtume Paulo hakusema popote pale mtu mwenye wake wawili aitwe mzinzi. Lakini mpango wa Mungu ni mke mmoja na mume mmoja, na kwamba watu ambao tayari wamekwisha kujiunga na kanisa, watu ambao tayari ni Wakristo, wasijaribu kuoa wake wawili. Mtu anayejaribu kuoa wake wawili, huyo moja kwa moja anakuwa amejitenga na kanisa. Hiyo ndiyo ambayo naweza kusema kwa mamlaka kabisa kwamba kanisa liangalie namna ambavyo linaweza likashauri watu hawa. Lakini kwa kweli kuna watu ambao wanafanya huduma katika maeneo ya Umasaini na maeneo ya sehemu ambayo kuna mila na desturi nyingi za watu kwa wake wengi, unaweza ukaelewa tunazungumza nini mazingira haya. Lakini kwa kweli kauli ya kanisa ndiyo hiyo. Mungu akubariki sana. Ninaomba tukutane kwenye kipindi cha 12 kitakachohusu talaka. Yeah? Kwenye talaka hapo. Kaa karibu, usikae mbali. Tukutane kwenye kipindi kingine tujadili juu ya talaka na maadili ya Kikristo, kwamba talaka, je, maandiko yanaruhusu talaka au la? Mwenyezi Mungu akubariki. Wacha tukutane katika kipindi kijacho. Asante sana.